Naomba nije sasa kwenye jambo la pili la upande wa misikiti. Baraza la Mashehe Kata Mufti Simba limeazimia na linatoa maagizo kwa kamati za misikiti yote katika kata kuanzia mwakani Januari, misikiti yote katika kata yetu iandae bajeti ya misikiti. Bajeti za misikiti ziandaliwe na kamati za misikiti. Bajeti zinazoainisha, zinazoonyesha vyanzo vya mapato vya msikiti na matumizi ya msikiti kwa kila mwezi, iandaliwe bajeti ya kila msikiti. Hilo ni agizo kuanzia Januari, na tunatoa mwezi mmoja Januari, bajeti hiyo imeshaandaliwa ili Februari bajeti hiyo ianze kutumika mara moja. Kwa hiyo mwezi wa Januari ifanyike mipango ya kuandaa bajeti. Wakishaandaa bajeti kila msikiti waite mkutano mkuu wa waumini wa msikiti husika, wawasomee bajeti ya msikiti kwa mwaka mzima. Wakishaandaa bajeti ndani ya Januari waite mkutano mkuu wa msikiti wa waumini wa msikiti wawasomee bajeti ya msikiti kwa mwaka 2024. Waumini watatoa mapendekezo yao kuhusiana na hiyo bajeti, aidha kuiongeza, kupunguza, kurekebisha. Waumini wakishaipitisha hiyo bajeti, bajeti hiyo ndiyo itakuwa bajeti elekezi kwa mwaka mzima. Kamati ya msikiti ifanye mambo yake, ifanye matumizi yake kwa mujibu wa bajeti iliyopitishwa na waumini, si vinginevyo. Hilo ni agizo. Agizo la pili, kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, kila mwezi kamati ya msikiti inatakiwa ikae kikao cha kawaida. Kila mwezi, kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA, kila mwezi lazima kamati ya msikiti ikae kikao cha kawaida, na hicho kikao cha kawaida ni cha kupitia mapato na matumizi ya msikiti ya mwezi mzima. Kwa hiyo kila kamati lazima ikae kila mwezi ipitie mapato na matumizi ya msikiti husika. Ikishapitia iitishe mkutano mkuu wa waumini ije wasomee mapato na matumizi ya msikiti kila mwezi. Waumini wajue mwezi, hata kama ni mbovu iko store, amplifier tatu mbovu za msikiti, amplifier moja nzima, tuna meza kadhaa, tuna TV, si tuna kompyuta, sijui tuna generator, sisi zilikufa ziko store, kila kitu. Maadamu ni mali ya msikiti, hata kama ni sindano, iorodheshwe kwenye daftari. Hayo ni maagizo yatekelezwe, na kutaundwa tume maalum kupitia kata kuja kukagua maagizo haya. Yaani kuanzia mwezi Machi tutapita, Shekhe ataunda tume maalum itapita kwenda kuchunguza maagizo haya. Tukute kule ofisini kuna faili la minutes za vikao, na kama katibu huelewi, sema jieleze, mimi sijui kuandaa muktasari. Tuna wazoefu hapo, katibu wetu mwalimu mstaafu Mwalimu Kitwana yuko tayari, atakusanya makatibu wote, atawapa maelekezo, minutes zinaandaliwa vipi, muktasari unaandaliwa vipi. Tunaye mzee Majani ni mtaalamu, wale makatibu waweka hazina wapo wataalamu wa fedha, utakuja mpewe semina namna ya kutunza kumbukumbu za fedha. Wapo ndugu zetu Waislamu wenye taaluma mbalimbali. Kwa hiyo kuanzia mwezi Machi tunataka tukipita tukute kuna taarifa ya Februari ya mapato na matumizi ya msikiti, tukute kuna daftari la mali za msikiti zote, na tuonyeshwe hii hapa, hii hapa, hii hapa iliyoandikwa hapa, hii hapa. Na ndivyo tutakavyofanya kama tulivyoanza mwanzo, hata kwenye mambo ya ujenzi. Waumini wakishapitisha kwenye msikiti wao tunakusudia kufanya kitu fulani, tulikuwa tuna utaratibu, mwisho wiki ya tathmini tunapita kukagua ile miradi ambayo tuliambiwa inajengwa kwa fedha hii, tutapita kukagua. Nyie mlisema mnajenga madrasa, mmenunua simenti, tunaomba risiti, risiti zitunzwe. Mmenunua nondo, risiti tuzikute. Kaleta mchanga, kama ana risiti amesaini kwenye fomu, kama ameleta trip kadhaa, yule dereva amesaini, fundi amesaini. Tunapita kukagua, tunakagua fedha iliyoletwa, tunakagua na mradi wenyewe, je, una viwango? Kama litofana sisi tutalipiga chini tip, mbona limevunguka hivi eh? TAKUKURU kwa hapo kama hatuna TAKUKURU sisi. Kwa hiyo tutafanya hivyo. Kwa hiyo hilo ni agizo, naomba tulitekeleze. Lakini hapo hapo nakumbushia tena tuunde jumuiya za kina mama kwenye misikiti yetu na vijana.
Lakini pia hapo hapo kwenye misikiti, ile misikiti ambayo ina mapungufu ya viongozi, kwa kuwa mwakani ndio uchaguzi wa BAKWATA, mtaona wenyewe viongozi. Tumesema kwamba wale viongozi wa kamati za misikiti mnaweza mkaleta mapungufu yenu kwa katibu wa kata. Sisi tuna mapungufu ya viongozi kadhaa kwenye kamati yetu. Sasa katibu ataona au nyewe mtatupendekeza kwa muda uliobakia, maana imebakia miezi michache tufanye uchaguzi wa BAKWATA mwakani, mwanzoni mwanzoni, na uchaguzi wa msikiti ndio huo unaanza. Kama mnaona mnaweza mkasukuma jahazi hili mpaka wakati wa uchaguzi, basi mnaweza mkaendelea. Lakini ikifika mwaka wa uchaguzi ni marufuku kumpelekea mtu fomu nyumbani. Tuna tabia sasa, sisi watu hawajajitokeza, tuko watatu tu, hebu tumpelekee fulani, hebu tunakuomba wewe kiongozi wa msikiti. Marufuku. Mwacheni mtu mwenyewe kwa hiari yake aamue kujitolea kufanya kazi za dini. Mambo ya kupelekeana fomu, kuna mambo mawili, aidha ni kutafuta wale viongozi ambao watakuwa hewa wa ndio mzee, hamna shida shehe wangu, wewe ndio ulionichagua bwana. Kwa hiyo hata ukifanya jambo lolote la kinyume na maadili ya uongozi, yeye atakuwa yuko tayari tu, ah, shehe wangu bwana ndio aliniweka hapa bwana. Ah, wajitokeze watu wenye uwezo wa kuongoza kwa hiari zao, na ndio maana matokeo yake wale viongozi wa kubembelezwa, hata mkiitana vikao vya kata hawaheshimu, hawaji. Shekhe akiitisha kikao, halmashauri ikiitisha kikao, viongozi wa msikiti njooni, hawaji. Hana habari yeye, maadamu alipelekwa fomu nyumbani, hana habari, hasali, hana mpango wote na msikiti, eti kiongozi. Sisi tunaelewana vizuri, ila hatuziwii kamati za misikiti kuwafuata ndugu zetu Waislamu wako katika maeneo yetu ambao tunajua hawa ni wataalamu, wana uwezo wakatusaidia ushauri kwenye mambo mbalimbali, aidha ni wastaafu serikalini au ni wafanyakazi serikalini, lakini wana taaluma. Kwa mfano msikiti wa kule Mumin Mwasele alikuwa ananiambia ndugu yangu, wana shamba kubwa kwenye ile ardhi yao kule, wamelima shamba kubwa la mahindi na nini, lakini aliowasaidia ni afisa kilimo mstaafu, ni muumini wao pale, kawapo mahindi eh? Ndio kaimu imamu alikuwa afisa kilimo. Sasa katumia utaalamu wake kwambia, bana, ardhi kubwa hii mnaiacha bure hapo, hebu mimi kwa sababu ni mtaalamu wa kilimo, hebu tupandeni hapo. Nasikia shamba zuri kweli linang'aa, sababu limesimamiwa na mtaalamu. Watu kama hao lazima tuwafate, tuwashirikishe katika maeneo yetu, tusiwaogope. Ah, hii jamaa liliasibu bwana, naweza unaogopa nini? Kama mambo yako yako sawa, amenyooka amenyooka tu. Tuwashirikishe ndugu zetu ambao wanazunguka misikiti kwa taaluma zao. Kama msikiti kuna mtu ana elimu ya dini, mshirikishe, msaidizane katika mambo ya dini. Kama ni mchumi, asaidie kuendeleza msikiti kwa kiuchumi. Kama ni mhasibu asaidie, kama ni afisa kilimo, kama ni afisa uvuvi, anaweza mkabuni bwawa la samaki pale mkapata fedha. Tuwashirikishe ndugu zetu ambao watakuwa tayari wao wenyewe kugombea uongozi au hata kama hawataki kugombea uongozi, lakini wako katika maeneo yetu, tuwashirikishe, watushauri, tuwe nao pamoja. Sisi tumeelewana jamani? Tumeelewana hapo? Ehe. Kwa hiyo hilo la taarifa za mapato na matumizi na bajeti nadhani limeeleweka. Mwisho, kabla sijamkaribisha shekhe, tunapenda eh? Eh? Ah, sawa. Mwisho sasa, kabla sija ni sawa, haina shida, mambo ya itifaki yatazingatiwa. Mwisho, kwa sababu ni zamu ya msikiti wetu, si ndio? Si zamu ya msikiti wetu. Mimi napenda nitoe shukurani zangu za dhati kwa niaba ya Masjid Mufti Simba na kwa niaba ya kata Mufti Simba kwa ndugu zetu wafuatao ambao tangu tumeanza harakati hizi mwaka 2017 wanatuunga mkono mpaka leo. Hawaishi hapa nchini, wanaishi nje ya nchi, wengine wako mikoa mbalimbali, wengine hata hiyo si Masjid Rahmani hawaijui, wengine hata Tanzania hapa hawajawahi kufika Shinyanga, na Tanzania zakafika, lakini Shinyanga huko hawajawahi kufika, lakini wamejenga imani sana kwetu. Mwenyezi Mungu awabarikie. Naomba niwataje majina na mwisho tutafanya dua kuwaombea kwa niaba ya wenzao. Kwanza ndugu yetu Bwana Shebe Zamzam, yeye anaishi Sweden, tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki. Na Bwana Salim wa Sweden tunamshukuru sana. Bwana Muhammad Khamisi wa Sweden tunamshukuru sana. Bibi Zamzam Salim wa Omani tunamshukuru sana. Mzee Shamsu wa Uingereza tunamshukuru sana. Baraka wa Mala from United States of America tunamshukuru sana, huyu kutoka Marekani eh? Alafu Bihajat Tatu Muhando kutoka Dar es Salaam tunamshukuru sana.
Dr. Mfaume, Dr. Rashid Mfaume, daktari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alikuwa hapa Shinyanga, mnamkumbuka, lakini pamoja na kuwa yuko Dar es Salaam aliendelea kutuunga mkono, tunamshukuru sana. Sidi Umar Nakshabandi wa Dar es Salaam tunamshukuru sana. Bikurwa Mayombi wa Arusha tunamshukuru sana. Bimwatum Tambo wa Tabora tunamshukuru sana, na mzee wetu Bwana Saleh Mbwana wa Dar es Salaam tunamshukuru sana. Hawa tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwa imani yao ya kutuunga mkono katika zoezi letu hili. Pia tunawashukuru ndugu zetu, hatuwezi kuwataja wote, kutoka maeneo ya Shinyanga, lakini tofauti na kata Mufti Simba, wanaendelea kutuunga mkono. Mwenyezi Mungu awabariki, mchango wao tunauthamini. Mwisho kabisa, nitumie fursa hii kuwaalika kwa niaba ya Sheikh Abubakari, mnaalikwa maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tarehe 6 mwezi huu unaokuja wa kwanza 2024, siku ya Jumamosi. Maulidi hiyo itatanguliwa na kongamano kubwa ambalo mada mbili zitajadiliwa. Mada ya kwanza ni Uislamu, umuhimu wa umoja katika Uislamu. Mada ya pili itakuwa Uislamu na tabia. Sawa, tabia katika Uislamu. Mashehe zetu mnawafahamu wale wakubwa kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi watakuwepo. Kwa hiyo tunaomba kina mama, kina baba, vijana tujitokeze siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi kwenye kongamano pale kwa Sheikh Abubakari, na usiku saa 3 maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tarehe 13 tutakuwa na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Masjid Binti Hadi kwa Sheikh Msafiri Kitumbo. Tunaalikwa sote tukashiriki kwenye maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarehe 24 mwezi wa pili ndio itakuwa maulidi yetu ya hapa Masjid Mufti Issa Shabani Simba. Lakini maulidi ya mwaka huu yatatanguliwa na zafa kubwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa tarehe 23 mwezi wa pili tutakuwa na zafa saa 10 hapa, tujivinjari na zafa yetu. Tutakuwa hatuna shughuli yote, ni zafa tu, siku ni ya zafa tu, tuzunguke tena makaburini tukaombee dua akiwemo mufti wetu na mashehe zetu na ndugu zetu. Tutoke hapa tuzunguke mji, turudi hapa tuombe dua, tusambae. Lakini Jumamosi Mungu akipenda ndio itakuwa siku ya maulidi, na kwa niaba ya familia ya Mufti Simba huwa wanaandaa hauli kwa ajili ya marehemu Mufti Simba, tushiriki na hauli ya marehemu Mufti Simba na mengine. Inshallah shekhe atapata muda siku mbili tatu hizi atatoa taarifa ya matukio ambayo yatakayofanyika siku ya maulidi yetu. Lakini bila kusahau kuna maulidi nyingine, hii ni mpya, itafanyika hapo stendi nyumbani kwa almarhumu mzee Kabagambe. Ile familia mzee Kabagambe imeandaa maulidi na hauli ya mzee wao, itafanyika siku ya Ijumaa pili. Ijumaa pili inayokuja kesho kutwa itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 31, siku ya mwaka mpya. Siku ya mwaka mpya, badala ya kukaa na makopo vijana huko na kuwasha moto matairi, twende tukamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale mkabala na Masjid Falah, Masjid Mabruk pale stendi pale kwa marehemu Mzee Kabagambe. Kwa maulidi kubwa pale nje imeandaliwa na familia. Tunaalikwa siku ya Ijumaa pili tarehe 31 tukamswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hayo machache, naomba nikabidhi maiki kwa mzee Majani, naona alinong'oneza kabla ya shekhe mgeni atazungumza mwisho. Shekhe kwanza asummarize kidogo, alafu atamkaribisha mgeni wetu. Wewe ndio utakayemkaribisha? Ah, sema kwa njoo hapa.